Jamaa yangu, kupitia BET Awards tumeshuhudia tukio kubwa la heshima kwa moja ya marapa bora wa muda wote ambaye anasifika kwa energy ya hatari anapokuwa jukwani na hata katika kazi zake kikawaida, ambaye ameweza kudumu katika game ya muziki kwa zaidi ya miongo 3 sasa, akishuhudia vizazi tofauti akivipokea na kufanya navyo kazi, huku yeye akiendeleza mapambano bila kujali mara nyingi alizokosa vitu kama awards na kadhalika. Huyu si mwingine ni Busta Rhymes. Jina lake halisi ni Trevor George Smith Jr. ambaye alizaliwa miaka 51 iliyopita Brooklyn, New York, kutoka kwa wazazi ambao wote wawili walikuwa ni uhamiaji kutoka Jamaica. Alipofikisha umri wa miaka 12, familia yao ilihama kuelekea Long Island kule kule New York. Smith ama Busta alipelekwa katika shule ya George Westinghouse Career and Technical Education High School ambako huko alisoma na Christopher Wallace aka The Notorious B.I.G. na Sean Carter aka Jay-Z, na baadaye alihamia katika shule ya Tayden High School ambapo pia alikutana na rappers wengine zaidi katika umri mdogo sana, na alimaliza elimu ya high school katika shule ya Uniondale High School mwaka 1991. Mwanzoni mwa miaka ya 80 Busta alihamia Uingereza akiwa na anti yake na alipata nafasi ya elimu Scaton Community High School, na akiwa huko sasa na binamu yake wakawa wanapata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali kama karate na pia kwenye breakdancing na kupata nafasi ya kuperform katika clubs kwa sessions za watoto, na walipachikwa jina la TJ and Paul. Mnamo mwaka 1986 Busta aliungana na Charlie Brown na Dinco D sambamba na Cat Monitor na kutengeneza kundi maarufu la hip hop kanda ya mashariki wakati huo la Leaders of the New School. Walipata umaarufu zaidi baada ya kupata kuwa ni kundi linalofungua shows za kundi kubwa zaidi wakati huo la Public Enemy. Moja ya members wa kundi la Public Enemy, Chuck D, ndiye ambaye aliwapa hayo majina ya Busta Rhymes na Charlie Brown.
Here we go, here we go, here we go, here we go, here we go. Oh, yo, check it.
Leaders of the New School walianza kurekodi mwishoni mwa miaka ya 80, lakini walifanikiwa kuachia albamu yao ya kwanza A Future Without a Past mwaka 1991 kupitia Elektra Records. Mnamo mwaka 1992 mapema kundi hilo likapata nafasi ya kushiriki katika kazi maarufu ya Scenario, moja ya kazi ambazo zilimpa sifa kubwa sana Busta Rhymes wakati huo. Busta alisifika sana kwa uwezo wake wa uandishi wa mashairi sambamba na staili yake ya kipekee kabisa ambayo inatumia nguvu katika uwasilishaji. Mnamo mwaka 1993 waliachia album nyingine ya TIME, The Inner Mind's Eye. Smith ambaye tunamfahamu kwa jina la Busta Rhymes wakati huu alikuwa tayari anajulikana kama Busta, na sasa akaendeleza utamaduni wa kwao Jamaica ambao ulimfanya akawa na utambulisho wa kipekee, ikiwemo kuweka nywele za dreadlocks, kutumia slang za Kijamaika maarufu kama patwa katika rap zake na mengine kadhaa. Mambo haya yalimfanya akapata umaarufu mkubwa. Hata hivyo, kundi lao halikudumu na kutokana na matatizo ya ndani ya kundi lao likasambaratika. Tena lilisambaratika kwenye seti ya kipindi maarufu cha TV wakati huo cha Yo MTV Raps. Hilo halikumzuia Busta Rhymes kusonga mbele na akaanza kupata mashavu kutoka kwa marapa mbalimbali ambao walimkubali kama Big Daddy Kane, Another Bad Creation, The Notorious B.I.G., Brand Nubian, A Tribe Called Quest na KRS-One. Pia akafanya kazi na waimbaji maarufu kama Mary J. Blige, TLC na kadhalika. Ukiachana na hayo, Busta akapata nafasi pia kushiriki katika filamu, akipata nafasi ya kucheza filamu iliyoongozwa na muigizaji mkubwa Forest Whitaker katika filamu ya Strap, lakini pia akapata shavu la filamu ya Higher Learning akiwa na Ice Cube humu ndani, filamu ambayo ilipendwa sana wakati huo. Umaarufu wa Busta Rhymes ukazidi kushika kasi na akawa anahitajika sana kwenye mangoma ya watu maarufu, hasa remixes. Akasikika kwenye Oh My God ya A Tribe Called Quest na pia Flava in Your Ear remix akiwa na classmate wake wa zamani The Notorious B.I.G. aka Biggie, Rampage na LL Cool J humo ndani na kolabo nyingine kadhaa. Kufikia majira ya kiangazi mwaka 1995, Busta akaanza kufanya kazi kwa ajili ya albamu yake ya kwanza kabisa kama solo artist. Albamu hiyo ilifahamika kama The Coming. Busta alifanikiwa kuiachia albamu hiyo mwezi Machi mwaka 1996, ambako mkwanza mwezi mmoja kabla alitanguliza mua wa Woo-Hah Got You All in Check. Kazi hiyo ilikuwa maarufu mno na ikamuongezea umaarufu duniani kote. Baada ya hapo, Busta akaanza matayarisho ya albamu yake ya pili When Disaster Strikes ambayo ilikuja kuachiwa Septemba 1997 ikiwa na miwa maarufu ya Put Your Hands Where My Eyes Could See na Fire It Up. Kuanzia hapo, Busta akawa ni mmoja wa marapa waliofanikiwa na kuwa mmoja wa wasanii wenye vipato vikubwa wakati.
Huo. Busta akaendelea kuwasha moto kisawasawa na mwaka mmoja baadaye akaachia albamu ya tatu akiwa solo ya Extinction Level Event The Final Word Front, ambayo ilianza single ya Gimme Some More iliyoenda hadi namba 6 katika chati ngumu ya muziki duniani ya UK kufikia Januari 1999. Single yake nyingine aliyomshirikisha Janet Jackson, We Are What It's Gonna Be, ilifanya vizuri sana ikafika top 20 za US na UK, huku ikiwa miongoni mwa video za muziki zilizogharimu kiasi kikubwa cha fedha mpaka sasa, ikitumia jumla ya dola milioni 2 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Ni bilioni 4 za Kitanzania. Imagine wakati huo. Albamu ikapokelewa vizuri sana na ikamweka mahala pazuri, na kupitia wimbo wa Is They Wildin' With Us aliyomshirikisha rapper Mystikal, Busta akaingia katika mjadala wa moja rappers wenye kasi zaidi ya kurap duniani. Mwaka huo huo familia yake mpya Flip Mode Squad ikaachia mradi wao wa kwanza kama kundi, na kuanza hapo wakaanza kushirikiana. Mnamo mwaka 2000 Busta alimalizana na Elektra Records kwa kuachia album ya Anarchy na akajiunga na lebo iliyotawala sana miaka 2000 ya J Records chini ya Clive Davis. Pia akaachia Greatest Hit Collection Total Devastation The Best of Busta Rhymes, huku akiandaa albamu nyingine. Busta akaja na albamu mpya iliyoitwa Genesis ambayo ilikuwa na kazi kubwa wakati huo ya What It Is aliyomshirikisha msanii Kelis na Break Your Neck ambayo ilitoka Novemba 2001 na ikafanya vizuri sana. Na pia alikuja na wimbo mkubwa wa majira ya kiangazi wa Marekani wakati huo wa Pass the Courvoisier Part 2 ambayo iliwashirikisha Pharrell Williams na P Diddy. Na mwaka 2002 Busta akaja tena na albamu nyingine ambayo ilikuwa ni ya sita kwake iliyoitwa It Ain't Safe No More. Albamu hii ilipata mafanikio yaliyochangiwa kiasi kikubwa na hit song ya I Know What You Want featuring Mariah Carey na Flip Mode Squad. Lakini si hiyo tu, ndani ya albamu hiyo kulikuwa na mua maarufu wa Make It Clap ambao alimshirikisha swahiba wake wa muda mrefu kutoka kundi la Flip Mode, Spliff Star. Remix ya wimbo huu ilienda mbali zaidi baada ya kumshirikisha mkali wa dancehall wakati huo Sean Paul. Baada ya mafanikio haya, Busta aliachana na J Records na akaungana na lebo ya mtayarishaji Dr. Dre ya Aftermath kupitia Interscope Records. Mabadiliko ya Busta kwa lebo mpya yalilipa sana, kwani walifanikiwa kuachia albamu ya saba iliyokuwa na mafanikio makubwa kuliko albamu zake zote. Albamu hii iliitwa The Big Bang ambayo ilikuwa ni albamu yake ya kwanza kutua namba 1 katika career yake. Iliuza nakala 209,000 katika wiki yake ya kwanza na kuweza kutua katika nafasi hiyo ya juu kabisa kati ya albums 200 bora wakati huo. Ilifanya vizuri pia huko UK kwa kutua ndani ya 20 bora. Shukrani ziende kwa miamba ya productions, maproducer Swizz Beatz na Dr. Dre ambao walihusika kuandaa kazi kadhaa humu. Pia ushiriki wa Nas na rapper Raekwon uliongeza ukali wa albamu hii. Mkwaju wa Touch It ulikuwa ni moja ya mikwaju iliyotamba sana wakati huo, sambamba na I Love My Chick na New York Ish ambao pia alishiriki Swizz Beatz, na pia wimbo wa In the Ghetto ulifanya vyema ndani yake. Lakini hata hivyo, mnamo mwaka 2008 Busta akajiengua ndani ya lebo hiyo iliyompa mafanikio makubwa kimauzo baada ya kutoelewana na moja ya viongozi wa juu wa lebo hiyo Jimmy Iovine. Busta Rhymes alijiunga na Universal Motown ambapo aliweza kuachia albamu yake ya 8 akiwa hapo. Albamu hiyo iliitwa Back on My BS. Mwezi Mei mwaka 2009 albamu hii ilitua namba 5 kwenye 200 bora ikisindikizwa na mawe kama Arab Money featuring Ron Bros, Hustlers Anthem 09 na Respect My Conglomerate. Wimbo wa Arab Money ulimweka matatani Busta juu ya maudhui yake kule United Arab Emirates ama Falme za Kiarabu kama inavyofahamika kwa kifupi UAE, na kufanya albamu yake kupigwa marufuku nchini humo. Kiitikio cha wimbo huu ndio sababu ya kupigwa marufuku kwa sababu kinaonekana kunukuu neno muhimu zaidi katika Uislamu, shahada. Baada ya mkanganyiko mkubwa juu ya wimbo huo, Busta Rhymes aliomba radhi. Ukimya ulitawala baada ya hapo na kukiwa na taarifa za kujipanga, na mnamo mwaka 2011 Busta Rhymes alianzisha lebo yake mwenyewe ambayo aliita The Conglomerate Entertainment, ambapo wasanii kama NORE ama Noreaga na Spliff Star waliweza kujiunga nayo hapo baadaye. Mnamo mwaka 2011 Busta alishiriki katika kazi ya Chris Brown ya Look at Me Now sambamba na Lil Wayne. Verse yake katika wimbo huo ikawa mjadala sana kwa jinsi alivyokwenda kwa haraka sana, na wimbo huu ulipata mafanikio makubwa. Ulienda nafasi ya 6 katika 100 bora za Billboard na namba 1 katika Hot R&B Hip Hop Chart, ambapo kwake ikawa kwa mara ya kwanza anafika mafanikio haya.
Hell Breezy. Let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing over there, homie. Let's go!
Kuwania tunzo sita za BET Awards mwaka 2011. Novemba 2011 ikadaiwa Busta Rhymes amesaini na lebo ya Cash Money Records ikishirikiana na lebo yake ya Conglomerate, ambapo waliweza kuachia single ya kwanza ya Why Stop Now featuring Chris Brown kwa mara nyingine, na baada ya hapo akashiriki katika kazi kadhaa za wasanii wengine akiwemo Fat Joe na kadhalika. Mwaka 2012 Busta alirudi tena na albamu yake ya tisa Year of the Dragon, kukiwa na kazi alizowashirikisha Lil Wayne, Rick Ross, Robin Thicke na wengine wengi, sambamba na video ya wimbo wa Do It Again. Busta aliachana na Cash Money mwaka 2014. Baada ya hapo Busta alishiriki katika kazi kadhaa na wasanii mbalimbali kama Missy Elliott na Kelly Rowland, na ukapita ukimya mrefu hadi mwaka 2020 ambapo mwezi Oktoba aliachia albamu yake ya 10 ya Extinction Level 2 The Wrath of God, ambapo aliwashirikisha marapa kadhaa kama Kendrick Lamar, Rakim, MOP, Q-Tip na pia waimbaji Mariah Carey na Mary J. Blige, kukiwa na wimbo mkali wa Czar. Mwaka 2023 kupitia BET Awards, Busta akatunikiwa tunzo ya heshima ya Lifetime Achievement Award baada ya miaka mingi ya kukosa tunzo katika muziki wake. Busta amewahi kuwania tunzo za Grammy mara 12 bila kushinda hata mara moja na kufanya kuwa msanii aliyewania tunzo nyingi za Grammy bila kushinda katika historia ya Grammy Awards. Lakini safari hii akapewa tunzo ya heshima kwake na pengine yenye maana zaidi katika maisha yake ya sanaa. Alikabidhiwa tunzo yake hiyo ya heshima na mchekeshaji maarufu Marlon Wayans ambaye ni shabiki yake mkubwa na producer Swizz Beatz. Busta anatajwa kama ni mtu mwenye upendo sana hasa kwa vijana wanaochipukia kwenye game, na alitumia wasaa wake akipokea tuzo hiyo kusisitiza upendo na amani kwa wasanii na kukemea vurugu za mara kwa mara kwenye hip hop na jamii ya watu weusi kwa ujumla. Pia aliangusha show ya nguvu siku hiyo akiwa na mshikaji wake wa muda wote Spliff Star, ambaye alimshukuru sana hadharani kwa miaka yote, sambamba na DJ wake wa miaka yote DJ Scratcheta ama DJ Scratch. Kuna hadithi nyingi jamaa yangu zinazomhusu legend huyu Busta Rhymes, lakini walau hizi tumekuletea kwa sasa, na hakika yeye ni classicist.